Shika mkate hapo.
Chukua.
Anapea mtoto mkate tena ile.
Manze, sasa angalia, angalia venye nyumba inakaa. Unaona?
Bro, huyu mwanamke. Mmekaa naye kwa muda huu.
Nimelipia brother yake school fees. Ya high school yote. Venye tunaongea hivi. Kuna ujenzi inaendelea kwao.
Ni wewe
Nyumba ya mamake. Na ni mimi ndio nasimamia.
Nyumba ya mamake.
Just imagine. Mimi nimepata mtoto akiwa analia. Hata hii pampers hii mimi ndio nimechange mtoto. Si nimekwambia nimetoka hapo kwa duka kunini?
Kununua pampers.
Kununua pampers.
Mingi hata siku niachie juu hawezi niachie juu atuongeleshanangi. Yeye anaendanga naacha mtoto peke yake analia. Kama mimi msamaria mwema, hata mtoto anamwacha kwa balcony.
Niambia huyu hivi, kitu ya kwanza aende afungishe hiyo ploti yake, aende aifungishe. Kitu ya pili, kama hawatalete, si kuna serikali.
Hello guys, welcome to Kituo Smart ETV. Tunasemanga asante. Mungu anazidi kutuwepea nguvu na uhai. Anze. Tuko hapa na tunataka huyu jamaa wameongeleshana na mama na nataka waongeleshane ndio tukue na uamuzi, cause these two victim wamekataa that hawana hizo document. Pia mama aka hapa, tunataka tuone mama atatupea uamuzi mgani kuhusu mtoto wake na tuone watakuwa na uamuzi mgani kuhusu mtoto na mama atakubali hiyo wedding ifanyike ama isifanyike. Mimi nimesema thank you na sitaki kuongea sana. Nitakaribisha mama na mama karibu. Kama unajua wewe ni mama yetu hapa.
Asante, nashukuru.
Na wewe ndio unaweza fanya maybe tukaa hapa. Mama, vita imekuwa hapa. Na tumekuambia wewe utembee nikuite. Urudi. Mambo imekuwa hapa mabaya. Na mwenye atakwambia mambo venye yamekuwa, wache huyu ndugu yetu akuelezee, na huyu ndio kwa sababu hii mambo mnaongea ni yako na yeye.
Hata mimi
Ndio tuone venye huyu mtoto atakaaje na hii mambo yenyewe tutaichukulia namna gani.
kweli kabisa.
Karibu.
Uliniambia wewe ndiye jirani ya hawa.
Eh.
Na wakati huyu Jacqueline anaenda ni wewe anaachianga mtoto ama mara zingine anamwacha hivyo?
Eh. Mara mingi hata siku niachie juu hawezi niachie juu atuongeleshanangi. Yeye anaendanga naacha mtoto peke yake analia. Kama mimi msamaria mwema, hata mtoto anamwacha kwa balcony. Mimi kama msamaria mwema, kwa balcony.
Kwa balcony.
Mtoto akilia peke yake.
Anamwacha mtoto kwa balcony.
Huyo mtoto anaona hata hajakula, analia mpaka unaona amekauka kabisa, machozi meni makamasi imejaa huyo mtoto. Huyo mama acha ni kidogo. Huyu si mtu anaweza lea mtoto.
Na kwa nini baba Magi mambo yote imekuwa ikiendelea na uniambiangi?
Anatesa.
Unajua sasa mimi
Unajua ukinipigia simu niambie siku nzuri, siku nzuri. Mimi sielewi ni kuzuri wapi. Juu Jagi na yeye nikimpigia na niambia sijui hauna. Sasa unajua mimi kutravel hiyo yote kutoka kwetu mpaka hapa si kazi rahisi. Na niko na majukumu zingine za kufanya.
Responsibility
Yaani imefika mpaka mahali huyu mtoto hamna shughuli na yeye kabisa.
Jackie hataki responsibilities. Mam, hata nyumba kama
Huyo mama huyo si mwanamke wa kulea wa kunini mtoto. Huyu ni mwanamke mbaya sana. Hii kazi yake tu hapa ni kuja kuchukuliwa na wanaume wengine. Anaenda tu kujifurahisha na kile mtoto ashughulikiangi mtoto.
Na mwenye alimuingiza kwa hii maneno ni huyo Jennifer.
Sasa mimi si kulea Jackie hivyo. Hizi maneno sijui alitoa wapi. Mtoto wangu ni kama ameingiliwa na mashetani gani? Sijui nimpeleke wapi huyu sasa. Kama mahali amefika hata anasikia tu akae mahali si yuko. Mimi wacha juu sasa
Mama, unajua hawezi rudi kwangu juu sasa kama washapanga wedding ya kwenda kufanya. Hawezi rudi.
wedding gani?
Si wako na wedding.
Wedding gani wanafanya na huyu? Huyu jamaa si huyu mwanamke ni kumtumia, anamtumia kwa sababu ni mtu mgani anaweza kwambia uende ukafanya wedding uuze mtoto surely. Anakwambia uuze uibe documents za bwana yako, ati anaenda ati anakutafutia watu wa kununua. Huoni anatumia huyu msichana? Hauoni ni kumtumia, anamtumia vibaya.
Anamtumia, anampea advice mbaya.
Na sababu na yeye anakuja kujimoya kwake kama ameona yeye ndiye mama yake. Sasa hapo tumefika, wacha document tafuata venye utafuata, wachana na yeye. Hata mimi siwezi nikakushauri ati umrudishe mtu anakutafutia venye atakuua. Siwezi nikakukwambia ati mrudiane na yeye mkae.
Na sasa hata nauliwa juu nimefanya nini?
Ni nini umemfanyia?
All along nimekuwa nikisaidia. Sijui nini. Na nimeweka vizuri kila kitu anapata.
Sasa juu amekaa tu, ameamua kukaa haya maisha yake. Kile kitu
Huyo mama hawezi change. Huyo usiachilie, usiache huyo mtoto.
Tumeongea mara kadhaa hata kuuliza mama David.
Afadhali ubebe aka katoto uende nako.
mimi mtoto siwezi acha. Kitu ya kwanza mimi mtoto hawezi kula shida nikiwa.
Eh. Ya juu ya mtoto, huyu mtoto tu ni kuteseka kanateseka.
Lakini huyu mtoto nitamchukua.
Eh?
Wewe ukiwa kama baba yake, mimi sitakuwekea mipaka ya kuona mtoto wako. Ukitaka kuja kumuona, ukitaka kumletea usaidizi wowote, mimi nitamlea kama vile nililea Jackie. Nitatafuta kama ni mtu wa kumwachianga nikienda shughuli zangu, lakini siwezi acha mtoto ateseke. Hiyo siwezi kubali. Kitu ya kwanza. Kitu ya pili, huyu Jackie hapo tumefikishana, mimi nimemwachilia kwa mimi nimenawa mikono yangu.
Ndio sasa.
Asipo yeye mwenyewe ajirekebisha ama yeye mwenyewe aone makosa yake ajirudishe kwangu. Yeye mwenyewe ajilete akuja niambie, mam, nimeona nilikosea, nimekuja naomba msamaha. Hiyo mimi sitamtafuta. Wacha sasa afundishwe na dunia.
Sasa huyo atakuja kweli kulingana vile ana
Wacha afundishwe na dunia.
Huyu hawezi rudi. Huyo mama huyu hawezi rudi.
Hapo nimefika sasa, wacha afundishwe na dunia. Unajua nini? Kuna kitu unaweza anza kufuata ukuta unaweza shika upepo hivi.
hawezi.
Eh.
Sasa huyo ni kama upepo, ile huwezi shika hivi ulete hapa.
Mm.
Unaona? Juu sasa kama amefika hapo, anaenda mpaka kwa waganga.
Unaona hata hiyo makele,
Najua huyu mtoto huwezi mtupa. Huyu mtoto ni wa kila mtu.
Anaenda mpaka kwa waganga.
Eh?
Hapana, mtoto hana shida. Mimi hata sina shida ya kulea.
Eh, mtoto ana shida yoyote. Eh.
hiyo kelele anasema ni kwamba tu
Mtoto hata asikupe stress.
Eh.
mimi nikiingia kwa nyuma
Mm.
Mtoto asikupatie stress hata kidogo.
nauliza mbona nyumba haikai vizuri.
Mtoto asikupe stress hata dakika moja.
Hapo tunakuwa tumeanzana.
Mi nilifanya kama jirani mwema.
Usikubali.
Eh, nikaona mtoto ni kama ule wangu, nikamchukua namshikia juu.
Usikubali kusumbuliwa na mtoto. Usikubali mtoto akusumbue.
Sasa mtoto atateseka hapo. Sasa mi ningeomba tu huyu mtoto tu uchukue.
Mtoto asikupe stress. Mtoto nitachukua, nitakaa na yeye, nitalea kama mtoto. Huyu mtoto ameteseka sana. Kama mtoto anaachwa kwa balcony.
Wewe unaona mtoto ametokea vitu hata apelekwi hospitali.
Imagine, imagine.
Imagine. Eh?
Nilimuuliza mbona hajapeleka mtoto hospitali.
Eh?
Ananiuliza si pia wewe ungekuja umpeleke.
Huyu mtoto hata tuseme ni Mungu amemlinda.
Hawezi ona masaa ya kumpeleka, ataona masaa ya kupeleka lini?
Huyu mtoto ni Mungu amemlinda kama amefika hapa.
Mm.
Eh?
Eh.
Wacha tu tuseme ni mipango ya Mungu.
Mm.
Maana kama
Ati huyu mtoto tumempata akiwa hai, kama alikuwa anapanga kuua mtoto.
Imagine. Huyo ni Mungu tu amemlea.
Mara ni kuuza. Na tungekuja kusikia mtoto alienda.
Mm.
Tunaona hiyo mambo ingekuwa mbaya. Sasa wewe ile kitu nitakuwa ku advise, wewe usijipe stress.
mimi hiyo siku,
Usikuwe na stress hata kidogo. Hizo documents utazifuata. Hakuna mahali wataenda nazo. Hata document yako siwezi fanyia kitu yoyote.
si ndio?
Hakuna kitu naweza fanyia. Sasa hizi wewe uende ufungishe, kama ni hiyo shamba uende ufungishe.
Yeye
Fungishe kila kitu, document tutafutaga baadaye kama umeshafunga. In case wasifanye anything.
Mm. Mm.
Lakini mtoto niachie, nitachukua nitalea.
amesahau yote ambayo nimepitia ili kutafuta hiyo mama.
Usijali, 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 usijali. Mimi nakuongelesha kama
Mungu tu ako na
Na
mama yako.
wewe.
mama,
Tuliza moyo wako.
Mm.
unajua nimemfungulia biashara karibu mara mbili zinaanguka.
Wacha huyu hawezi fanya biashara. Kama kazi ni hiyo ya kwenda kulewa, na kubebwa na marafiki.
Hawezi. Eh, hawezi. Eh.
Ama ameonyeshwa raha raha.
Huyu hawezi.
Oh, atafanya kazi saa ngapi? Kama mtoto
Sasa
Anashindwa na mtoto.
amemshinda kulea.
Eh?
Biashara ndiye atawezana?
Mm.
nashindwa hata huyo mwenzake analea aje.
Hata siamini hata ni Jackie.
Mm. Mm.
Eh?
Siamini. Na mtu mwenye anamuadvise auze mtoto, ako na mtoto.
Watu wanabadilikanga. Eh. Imagine.
Ako
Eh, na
Eh.
na mtoto wake, anamuadvise auze mtoto.
Eh.
amemwandikia damage.
Yeye auze wake, huyu naye ako kwake na mtoto wake na watoto na familia yake inaendelea.
Imagine.
Sasa unaona
Unaona yeye ndiye mjinga.
Anapotezwa tu na rafiki. Rafiki ndio amemfikisha hapo.
sasa
Usijali, mimi nakuambia ujipatie moyo, ujipee nguvu na ufanye shughuli zako venye unaendelea kufanya.
maana unajua nikiwa kwa nyumba mimi ndio nakaanga ni kama mimi ndio mwanamke wa hiyo nyumba.
Mtoto atakuwa
Naosha vyombo, naosha nyumba, mtoto mimi ndio natengeneza, kupika nikiwa ni mimi napika.
nyumba hata hajui kuosha. Eh?
Chakula.
Nyumba inakaa kama choo na iko na mwanamke.
Eh, ni mara moja tu
Akifanya nini?
Eh?
ako anachat kwa simu yake,
Akifanya nini?
Eh?
kwa simu zake. So wakati mingi sana mimi nashughulika peke yangu.
Mm.
Eh? Huyu mtoto hata nikiwa mtoto hataki kukaa na yeye.
Oh yeah.
Mtoto anataka kukaa tu na mimi kwa sababu anajua anateswa.
Sasa ikiwa ni mama mwenye hawezi angalia mtoto wake, Mtoto anachomeka na makojo, anachomeka na mapupu.
Imagine.
Mtoto ametokea mpaka hizi, unaona vile ngozi yake imekaa.
Makamasi ndiyo homa imeharibika.
Imeharibika, imeharibika.
Eh? Mm.
Guy, akisi ni Mungu amesaidia huyu mtoto kama amefika hapo.
Ndio huyo mama kwangi na time na mtoto.
Oh Jehova.
Eh? Kazi yake tu ni kurandaranda huko nje na marafiki kujifurahisha.
Usijali, mimi nikienda na mtoto uko free wakati wote unataka
Eh?
Ah, kwako naye najua sasa
kuja kuona mtoto wako kuja umuone. Lakini mtoto siwezi,
Ako safe.
atakuwa safe.
Akienda na mama ako safe.
mtoto hata kula shida tena nikiwa hai.
Mm.
Hiyo nayo hapana.
Eh.
Mimi mkitafutana kwenye mtatafutania sitataka kujua.
Sasa nitatafuta mtu mwenye anataka kuniua.
Lakini mtoto wacha nikae na mtoto.
Mtu amefikia anapelekwa kwa
Mtoto nitachukua na
Mama chukua mtoto
waganga kuniua.
Ndio uko sawa kupea mama mtoto?
nitamfunza.
atakuwa safe.
Mimi mama amesema nimpe mtoto na sina any blockage ya
Nipe mtoto niende na yeye.
Okay, nipe ka space kidogo nisimame katikati ni maybe niongee mambo yangu.
kumuona. Eh.
Mama, siko ubaya. Unajua mama, kuna wakati watu wanasemanga sina ubaya na wewe mama. Kuna wakati watu wanasemanga maybe mzazi anaweza kuwa hivi, maybe pia yeye ako kwa hii mambo.
Mama, sina ubaya, lakini we kama mama mzazi tunaweza tu angalia simu yako tuone maybe wewe uko na ubaya na kijana ama hauna, ndio pia watu waseme hata pia mama mungeangalia simu, maybe pia mama ameficha kitu. Si ni ukweli ndugu yangu?
Simu yangu.
Mama tunaangalia, mimi sina ubaya na simu yako.
Mimi niko hapa na roho yangu na mimi mwenyewe. Na mimi kama ningekuwa na kitu kwa roho yangu, hata sijui niseme nini.
Kujia mtoto.
Mimi hata sijui kwa nini huyu anipigiangi simu.
Mama, tuone tu yako, pia wenye wanaona waone mama ni mclean.
Ni?
Mimi mama niko na uzuri na wewe.
Mimi sina shida na simu. Na simu yangu hata ukiingia haina kitu, hata huyo Jackie si nimempigia simu tukiwa naye hapa, umesikia alikuwa ameniblock.
Tukiwa hapa hata hukuwa namba ya Jackie.
Ningekuwa si alikuwa ameniblock. Ningekuwa na mambo na yeye.
Na Jackie alikuwa amekublock. Huyo mwingine ndo.
Ningekuwa na mambo na huyo Jackie, ningekuwa ameniblock. Si kama ni kitu nilikuwa ndani yake. Tungekuwa tunawasiliana na nampanga venye ataendelea.
Ah.
Mimi siwezi ingilia mambo kama hii. Mimi ni mzazi, niko na uchungu wa kuzaa na kulea.
Na si ule ndiye alimuadvise akublock.
Siwezi advise mtoto wangu mambo mabaya juu akifanyia huyu mabaya ashikwa, nani atakuwa na uchungu?
Ni wewe.
Ni wewe.
Huyu mtoto akiuliwa, nani atakuwa na machungu?
Ni wewe hata yeye.
Mimi niko na uchungu. Huu ni mtu tu, ni vile tu wao watoto sijui wanakula takataka gani. Anapata maadvices wabaya, wanamuadvise takataka zao, anafanya venye anataka. Lakini mimi hata simu yangu hata nikitaka kupea nikupee, haina kitu.
Nipee tu mama. Mama, unajua kuna watu hapa na sasa wanasema pia sanitize simu ya mama.
Mimi simu
Pia pitia simu ya mama.
yangu haina maneno, ndio hii.
Ama ni aje mishangazi?
Mi yangu hata haikuangi na password.
Mishangazi. Mishangazi. Pia tupitie simu ya mama kidogo, si ndio?
Yangu hata hainanga password.
Tuone walai ya mama haina password.
Ukitaka kuingia utaingia tu. Mi yangu hainanga password.
Tuone mama.
Sinaga maneno na simu.
Eh.
Si tuna check kila kitu, watu waridhike. Hapa hivi tuko kwa call ya mama, simu ya mama haina password.
Ukitaka kuangalia angalia.
Tuko tu kwa direct calls hapa hivi, mama ameongea.
Mi sinanga maneno na simu na
Mama amejaribu call msichana wake hapa, amemsave Jackie 1, Jackie 2 akamsave. Hapa hivi mama tumeweza kuona kwa simu ya mama. Tuangalie upate mama pia ako na mambo mbaya na mtoto wake, lakini mama kuna roho safi.
sasa mzazi gani anaweza shikania na mtoto wake kuua bwana ya mtoto?
Mama ni mama. Mama.
Ama niue mtoto ama niuze? Si ni yeye ningeuza.
Mama wewe uko sawa.
Si yeye ndiye angekuwa wa kwanza kuuza. Hmm? Si yeye ndiye ako na market.
Mnasema tuende wapi? Oh. Mama kuja hapa, tusonge hapa mama, tuangalie hii yako kidogo. Tumalizane na hii simu yako. Tusonge hapa.
Huyu Jackie si ni yeye ako na market. Ni yeye ningeuza. Siwezi uza.
Imagine hii simu ya mama, mama anadili tu na mambo yake tu ya kawaida tu. Hata ulikuwa umemtext ukamuuliza Jackie, mbona ushiki simu yangu? Mama hana kitu.
Acha niende nitang'ang'ana na mtoto atakuwa tu.
Mama hana kitu hii simu. Simu ya mama haina kitu. Ilikuwa tu confirm tuone kama simu ya mama ina kitu. Simu ya mama haina kitu. So bro, kuna kitu ya kuongea na mama?
Mimi
Ongea na mama, ongea na mama kama unampea mtoto, umpee kwa njia nzuri.
naweza sema mimi sina shida na wewe, na reason why saa zingine mostly huwa sipigi simu, maana Jackie alikuwa ananiambia ni kama uko na shida na mimi na kumbe hakuna shida.
Shida gani? Alikuelezea ni shida gani?
Ati ya wewe hutaki
Unajua huwezi akakwambia tu niko na shida na wewe na si.
Lakini bro, wewe mwenyewe hata unaweza tuambia Jackie ana complain nini kwako?
kwangu.
Jackie ana complain nini kwako?
Yeye anasema kelele. Na hiyo kelele hutokana na ile wakati nimeingia kwa nyumba napata vitu haziko in order venye inafaa ikuwe.
Obvious, unajua kama hakuna kazi anafanya, urudi ukute kwa nyumba si mtoto, sio chakula, sio vyombo, sio nyumba.
I must question. Na wewe unabaki kwa nyumba. Bro, biashara nilifungua ikakataa.
Unajua anaulizwa kitu yenye iko.
Ukiwa kwa nyumba si inafaa ikuwe safi?
Ikuwe safi.
Nikamuuliza tu nikikuja na mgeni abruptly wenye huwa nafanya nao kazi inakuwa aje?
Inakuwa aje?
Ananiambia ati nimpigie simu kama nakuja.
Hata ile kitu imenifurahisha ni kukua huyo Jackie mwenyewe amejileta mpaka hapa na tukajua kenye tumejua.
Tukikuja unamwambia
Hata huyu hakuwa anajua anapuraniwa nini.
Tumeongea.
Je, tungemuita tu kosa kuingia kwa simu, halafu hizo maneno walikuwa wanapanga ziendelee.
Eh,
Ni kweli.
eh,
Tunaona Mungu ameingilia kati.
Mungu
eh.
Kwa hivyo hapo acha tushukuru Mungu.
ameingilia kati.
Wacha mwenyewe aende na njia. Akifika na huko Mungu amuongereshe ama apatane tu na malaika wa Mungu, amuguze, abadilike. Mi sina shida, lakini saa hii sitaki kumuona.
Na mama, ili swala la documents, we unataka tuzifanye aje ndo tuzipate?
Acha akae. Mimi nimesema hivi, nimeambia huyu hivi, kitu ya kwanza aende afungishe hiyo plot yake, aende aifungishe. Kitu ya pili, kama hawatalete, si kuna serikali.
Na serikali,
Tutajua venye tutaangalia hizo documents zingine, kama ni kupata tutapata, kama ni nini. Juu sasa huyu Hiyo venye ameenda hivyo sasa hata kumtafuta utamtoa wapi?
Itakuwa ngumu.
Wewe enda kitu ya kwanza tukitoa kesho.
Ama tutumie
Kesho kabla ya kitu ingine yote enda kwa rad uende ufungishe.
uende ufungishe. Ufungishe. Mama, swali lingine tunaweza tumia daktari.
Fungisha hiyo wa kufanya nini?
Kuna daktari mwenye anaweza fanya mtu kama aliko na vitu za wenyewe arudishe.
Hapana, mimi mambo za uganga nazo mshinishirikishe.
Mama, hiyo si uganga.
Hiyo mimi sifanyangi.
Ufanyi.
Hiyo mimi sifanyi. Hiyo nyinyi tafuteni kivyenyu.
Hiyo tutafute kivyetu.
Mimi hapo sitaingiliana na nyinyi.
So huyu ndiye ataamua mama. Huyu ndiye ataamua na atasema itakuwa namna gani.
Mwenyewe amue.
So mama, unataka kwenda na mtoto?
Mimi mtoto mnipe. Mnipatie mtoto. Safi mtoto. Niende na mtoto.
Utaenda na yeye?
Mtoto ni mzuri hata hana shida.
Na vitu zake ziko wapi?
Vitu zake ziko tu kwa nyumba.
Vitu za mtoto, nguo.
Sasa tutaenda na mama kwa nyumba, atachukua vitu.
Momo.
Atachukua vitu. Wewe?
Mami, na vile ako na katoto kazuri.
Mimi nimeshukuru mama kwa kushika hiyo nini kuchukua mtoto.
Na mimi nimekushukuru sana kama jirani mwema, uko na utu. Juu si watu wengi wangefanya vile unafanyanga. Mungu akubariki sana na akuonekania kwa mambo zako. Akina akulindia hadi watoto wako na boma yako. Na asanti sana kwa kuwa na hiyo roho.
Hata nimeshukuru sana. Na hiyo mtoto atakuwa mkubwa. Nimeona ako ameangukia mkono mzuri.
Kabisa.
Hakuwa ameteseka, lakini sasa hii tumemwacha kwa mkono mzuri.
Kabisa. Hatateseka tena mtoto.
Bro, mimi kuna kitu ya kumalizia.
Mimi sina la kusema, ni nashukuru tu mama kwa kuja. Unajua watu wengi wazazi wengi hurudia wasichana wao. Lakini yeye kama a wise mother ame note problem na ameingilia kati.
Mama, unasema kijana anakusupport.
Kabisa.
Kabisa. Tuko sawa director?
Kabisa. Hajawahi niangusha hata siku moja. Sijawahi kuwa na shida nikamlilia akanifungia simu ama akaninyamazia. Hata kama hana kwa sahihi ananiambianga ngoja mama, nitakuongelesha.
Hivyo ndo anakuambianga. Si mtu ati akiwa na kitu eti ana behave venye anataka.
Sijawahi. Amesimama na mimi kama vile kijana yangu mwenye nimezaa angesimama na mimi.
Amesimama na wewe.
Kabisa. Na hiyo ndio imefanya nichukue hii jukumu ya kuchukua huyu mtoto.
So mama, Ukae na yeye. Sawa.
Juu ninajua msichana wangu ndiye ako na makosa.
Mama. Mama, namuona mtoto analia hapa. Mimi nimesema asante. Maybe Mungu azidi kuwabariki. Si maybe Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi.
Ambia daddy bye. Bye daddy. Ambia daddy bye.
Na I think tumefikia mwisho wa leo bro. Kama tunapatana for the next thing, umesema kama tunaweza jaribu hizi document ziweze kurudishwa. Hata kama itakuwa kwa njia gani tunaweza kuzirudisha. So mimi nimesema ni asante. Mungu azidi kuwabariki. Mama, mimi ndawaambia asante.
Pia wewe nimeshukuru kabisa kabisa.
Na niwarelease kwa uzuri. Mtoto analia babake. Mtoto anataka tu baba yake.
Na tuende kwa nyumba kwanza.
Hajazoea shosho.
Tuende kwa nyumba kwanza.
Hajazoea shosho.
Sorry.
Hajazoea shosho. Mama, mimi wacha niwaambie safari njema. Niko na namba yako na tutaongea. Jirani, niko namba na tutaongea. Na mama, hawa wasikue wanafanya mambo mbaya pia.
Mimi nilikuwa nasaidia tu mtoto.
Nitaconfirm.
Mimi nilikuwa tu nasimama juu ya mtoto.
Nikifika huko nitaconfirm.
Leta simu yako iko wapi? Simu yako iko wapi?
Ni kama ameitwa ghafla huyu hadi.
Ameitwa ghafla. So mimi nimesema asante. Mungu azidi kwa mama, asante. Unaweza tu release. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Hivyo ndo watu wameenda, hivyo ndo wazazi wameenda. Na jamaa ameweza kusema that hii kitu iishe tukiwa na daktari, kwa sababu daktari ndiye anaweza fanya. Lakini mama anakataa kidogo kuleta daktari kwa hii mambo. Mama anaanza kwenda hivi hivi. But jamaa anataka tuweze kuintroduce daktari kwa hii mambo. So mimi sijui nyinyi wenyewe mafans mnasema namna gani? Tuweze kuleta daktari ama mnasema namna gani? Daktari atamaliza hii mambo ama daktari hatamaliza? Mimi nimesema lingine, sina lingine. Whichever time you've been watching at Kituo Smart KE TV, kama uko na kitu mzuri ya kutukomendia hapo chini, wewe tukomentie. Kama we ni timu ya Kituo Smart KE TV, utuambie ni nini tuna have kufanya. Mimi sina lingine. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Wacha tupatane next time. Bye bye. Oh, nimesahau kuuza dawa. Dawa tunaziuza. Tupatane next time. Bye bye.